Chetu cha station hapa tulipo, tumekuja kupiga stori mbili tatu kuelekea katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2024 2025. Kesho mnyama Simba Lunyasi atanguruma tena katika viwanja vya Kino Boys wana KMC katika uwanja wa pale Mwenge, ni dhidi ya klabu ya soka ya Namungo. Tupige stori mbili tatu tuweze kujua maoni na wadau mbalimbali wa kimichezo wanazungumzia vipi haswa kuelekea katika mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. E bwana, kwema sho?
Kwema, habari ya leo?
Sima.
Niko fresh, sijui wewe.
Mbona kama umepoa hivi alafu wakati bado ndo kwanza asubuhi kumekucha.
Sasa utaanza tu kupiga kelele kama umepigwa sindano ya ukichaa. Unatakiwa uongee kwa utulivu.
Eh?
Yeah.
Unaanza kupiga?
Sasa utapigaje kelele kama umepigwa sindano ya kichaa?
Hauna hata furaha kidogo.
Niko sawa, wala sio shida yoyote. Wewe unaona kwamba sina furaha? Mimi niko sawa. Niko sawa.
E bwana, tuanzie hapa mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kesho mnyama Simba Lunyasi dhidi ya Namungo. Tutarajie kipi ambacho kitakachokwenda kutokea katika uwanja wa Kino Boys?
Kila mechi inakuja na approach yake, lakini matarajio ya Simba ni ushindi kama kawaida, kwa sababu tuko uwanja wa KMC kama uwanja wa nyumbani, matarajio ni kushinda, japo nao Namungo wanakuja wanatafuta pointi 3, lakini mnyama kwa ajili ya mbio za ubingwa lazima tuhakikishe tunapata ushindi. Kwa hiyo na uhakika tunashinda kesho.
Una uhakika?
Tunashinda kesho.
Mechi ambayo ilimalizika katika msimu uliomalizika ulikuwa ni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Namungo alilazimishwa sare ikiwa chini ya kocha Benchika. Pengine labda hili aliwezi kwenda kutokea na itilafu ya aina yoyote ile kwa upande wa mnyama.
Jina ni Simba ila kikosi kimebadilika. Kwa hiyo kusema yale ya mwaka jana yale ya mwaka huu inakuwa ni tofauti. Wale wachezaji wengi waliocheza mechi mwaka jana hawapo, hawa ni wachezaji wengine. Nadhani spirit ya Simba umeiona namna ya upambanaji. Hii ni timu nyingine. Japo jina la Simba ni hilo hilo, lakini wachezaji wamebadilika. Kwa hiyo mechi itakuwa ni nyingine. Kwa hiyo Namungo kama wameanza ligi yenyewe huko watu wengi wanawafunga waje wafufukie kwa mnyama. Huwezi jua kwa sababu mechi inakuwa ni mpya, lakini Simba na uhakika anapata matokeo mechi ya kesho.
Mechi 6 kwa mnyama, ameshinda michezo yake minne, ameshinda michezo yake mitano, amefungwa mchezo mmoja, lakini pia vile vile amesuruhu mchezo mmoja. Kwa takwimu ambavyo zinavyoonyesha, pengine mnyama Simba matarajio ya ubingwa bado yanaonekana kuwepo, lihali mpinzani wake bado hajapoteza pointi hata moja.
Ukianza kusema mbio za ubingwa saizi mapema hii utakuwa nadhani unaukosea mpira, kwa sababu mpira bado marathon iko wazi. Kama Simba ameweza kupoteza mechi moja na akasuluhu moja na bado kuna mechi karibu kibao zipo, kwa nini unaanza kukata tamaa kusema kwamba Simba umtoe kwenye mbio za ubingwa? Mbio za ubingwa bado ziko wazi, kwa sababu hata duru ya kwanza bado hatujamaliza. Kwanza kuzungumzia ubingwa kwa duru ya kwanza tunaukosea mpira. Tuache mpira sababu mechi bado zinaendelea na pichi bado inaongea. Huyo mwenyewe unayesema yuko vizuri huwezi jua. Mpira marathon inaweza katokea kapata majeruhi ya watu wawili ambao ni muhimu, inaweza katokea na mtu mwingine, kwa sababu kila mechi inakuja na approach yake, lakini kukariri kusema kwamba tayari mechi uanze kuzungumzia ubingwa, hapana. Tuupe nafasi mpira na tuuheshimu mpira. Mechi ile ya ligi ni marathon. Kwa hiyo kila mtu bado ubingwa uko wazi. Hata huyo Singida Black Star bado ana nafasi, kwa sababu pointi zile tulizoachana sio za kusema tayari mtu uanze kupiga hesabu za ubingwa. Pointi 5 hizi labda ikuwe na mechi zimebaki 5 au 6 ndio unaweza kuzungumza, lakini duru ya kwanza yenyewe haijaisha, hawezi kuzungumza swala la ubingwa sasa hivi.
E bwana, Ahmed Ally amewatoa hofu na shaka pia mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ya kwamba kile kilichotokea mnamo tarehe 19 mkisahau, na tuangalie yale ambayo yanaendelea kusonga mbele kwa ajili ya kuhakikisha Simba Sports Club inakwenda kuchukua ubingwa msimu huu. Pengine ile dhahama ambayo ilitokea dhidi ya Young Africans na ikawatoa miongoni mwa mashabiki mchezoni, kuiona Simba kama bado kuna tafaruku na bado Simba haiko imara. Kwa upande wako unaionaje Simba?
Ni Tanzania pekee, kwa sababu ndo kawaida, niseme ndo asili ya mpira wetu kwamba yani kila mahojiano anapohoji unazungumza kuhusu mechi moja ambayo imeshapita. Mechi imepita ya Prison. Mechi ya Prison kwa nini hamuijadili? Prison imekuwa ni shida sana kwa Simba, lakini Simba kaenda pale Mbeya na kacheza mpira. Nadhani umejua hata mabavu yao wanayotumia Prison safari mabavu hayajaonekana. Wamepewa mechi ya kipimo chao, nadhani umeona game ilivyokuwa. Kwa hiyo leo hii bado kila mkizungumza mnazungumza mechi kwenye ligi, sio mechi moja wala sio mechi mbili. Mechi za timu zote zinachezwa, lazima tujadili hata ya Prison, maana ndio mechi ya karibu. Mechi iliyopita ya Yanga imeshakuwa mechi ya nyuma zaidi, lakini ndo asili ya mpira wetu Tanzania. Unaweza kuzungumza msimu mzima mnazungumzia mechi za Simba na Yanga. Ni sawa kwa sababu ndo kariba, ndo asili ya mpira wetu, tunazungumza hivyo. Mbio za ubingwa bado ziko pale na Ahmed Ally ana haki ya kutuambia, kwa sababu katika matokeo haya kuna mashabiki wengine labda huenda wanakata tamaa, lakini ligi ni marathon, ubingwa bado uko wazi. Ana haki ya kusema kwamba watu wasikate tamaa, mechi bado zinaendelea na bado kuna dirisha dogo, huenda kuongeza wengine watu wameshasajiliwa kina Mpanzu na wanaweza kuja kukipiga. Kwa hiyo mechi bado iko wazi na ubingwa bado uko wazi. Kwa hiyo Ahmed Ally ana haki ya kuongea.
Umezungumzia mechi dhidi ya Prison. Kwa upande wako ni goli halali ambalo lilifungwa na Che Malone Fondoh?
Na ndio maana refa akaweka kati. Refa akaweka kati kwa sababu ni goli halali.
Wako kwa mtazamo wako.
Sasa mimi mtazamo wangu hata nikitoa siwezi kubadilisha matokeo. Ukweli ulivyo kwamba kipa kafanya makosa. Kwa sababu kwenye mic wakati anahojiwa kocha wa Prison mwenyewe kaongea kwamba makosa ya golikipa wake. Sasa wewe utasemaje kwamba goli isiwe halali wakati kocha mwenyewe wa Prison hajalalamika kusema Simba wamepewa goli la wizi? Yeye mtu wa pembeni useme labda Simba amepewa goli sio haki. Kocha na wewe shabiki wa timu nyingine, mwenye uchungu na timu ambaye yeye anaigharimu timu ni nani? Mwenye uchungu ni yule kocha. Kocha mwenyewe kazungumza kwamba makosa ya golikipa wake ndio amesababisha lile goli. Lakini kwa sababu kipa akifanya kosa linaigharimu timu sana. Sema baada ya lile goli umemwona ambavyo yule golikipa nani Mbisi ameokoa michomo mingapi? Ameokoa kichwa cha Mkwala ambacho tayari unajua kabisa ni goli. Ameokoa magoli mengi, lakini kwa sababu tu ya lile goli moja akafanya makosa unaweza kumhukumu, lakini baada ya pale ameokoa magoli mangapi? Simba ilikuwa inaondoka na ushindi zaidi ya goli 5 mechi ile. Kwa hiyo kumsema kipa kwamba ni makosa yake, makosa yanatokea. Ametokea makosa mengine golikipa yule wa KMC hapa. Anaiokota kama anaokota dodo kwenye mti wa mwembe, ngoma anageuka iko mgongoni. Kwa hiyo ndio soka, mpira ni mchezo wa makosa, ukifanya makosa unaadhibiwa. Na tunawasifu wachezaji wa Simba hasa beki Che Malone kwenda kuhakikisha, kwa sababu vitu vile kuna muda fulani active ya mchezo unaweza kuona kipa kadaka mkabaki mmesimama. Wangedondosha na angeweza kurudia kuchukua, lakini ile react ya kwenda kuomba kuna kitu inaweza kikatokea, wamenufaika Simba. Yeah.
Pengine labda kauli ambayo aliokuwa mchezaji wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba takriban miaka 4 nyuma, Meddie Kagere, kuzungumza kwamba kesho anaweza kwenda kufanya chochote katika uwanja wa Nakino Boys, na ameahidi kwamba atakwenda kuifunga Simba. Meddie Kagere ni miongoni mwa washambuliaji hatari tangu akiwa na kikosi cha Singida Black Stars. Pengine labda hii nyinyi kwa upande wenu wana Simba mnaionaje kauli hii?
Yeye kama mfanyakazi wa Namungo ana haki ya kusema hivyo, lakini jinsi ilivyo Kagere ni kama tayari mua ushakamua laza, umetupa maganda kule, unahitaji kuwapa wengine watumie kwa ajili ya chakula kama labda nguruwe na vyakula vingine, wanaweza kutumia maganda yale, lakini kwa sababu mwanzo alivyokuwa kama mua halisi alikuwa pale Msimbazi, muda ulivyoisha tumeamua kumsogeza pembeni. Kwa hiyo huko kama mwajiriwa anaweza akaongea kauli yote anayoongea, lakini kuongea kusema weke bato kwamba mimi nitawafunga Simba, anatafuta kiki mitandaoni, hana tena jipya. Na ndio maana leo hii unaanza kuzurura kwenye timu ndogo, hakuna mtu anayeshawishika kumchukua, kwa sababu leo hii wenzake wenye viwango Simba wanaachwa na bado wanasogea timu zingine, wamebaki Kariakoo. Kama yeye ameachwa na Simba anazurura huko mtaani aje ajitafutie nasibu kwa ajili ya Simba, anatafuta kiki, hana jipya. Anatafuta kiki, hana jipya.
Kaka.
Yeah, ni kweli hana jipya. Meddie Kagere yule wa Simba utasema yuko pale. Pale penyewe anakaa benchi. Umuulize mpaka sasa hivi kama Golgeta alivyokuwa yule kwamba kifaru cha kina Holanda ana goli ngapi Namungo pale? Nisaidie.
Chuma hana.
Nisaidie, ana goli ngapi?
Nafasi ya kupewa ndio shida.
Ndio ameshakwisha, ameshakuwa ganda la mua kwamba watu washakamua, ladha imepungua, imebaki kwa ajili ya kazi zingine. Kwa hiyo kama mwajiriwa pale Namungo ana haki ya kujinasibu, huenda labda anajipigia debe, labda kocha mpange, huenda anajua pale anaweza kaokota chochote kitu. Lakini ana haki kwa sababu mchezaji akiwa uwanjani kupata goli ni kujituma, sio kwa ajili ya kuongea maneno mdomoni. Ukiongea mdomoni unatakiwa kwenye pitch ukafanye kazi inayopaswa. Kuongea tu haimaanishi kwamba ndio ukiongea unaweza kuwa umetenda hivyo. Nenda katende uwanjani watu waone, lakini mimi najua Meddie Kagere muda wake ushapita.
Vipi mmemiss Leonel Ateba kutikisa nyavu?
Ni forward wetu na tunamtegemea kuwa pale. Kuto kufunga mechi mbili au tatu sio sababu, lakini nadhani waona mwenyewe beki za Prison juzi kipimo ambacho zimepewa. Hakuna ambaye hajaona, watu wote wameona, hata wengine wa upande wa Yanga nadhani wanaona Ateba kwamba ni forward halisi, kwa sababu unaona kabisa mikiki mikiki wale watu walivyokuwa wanaburuzika. Anamuita mtu kwenye box anamburuza, anaona hiyo ndio kazi ya forward. Forward lazima uwape mikiki. Na unaona baada ya yeye kutoka kidogo alipata ahueni kwa sababu Mkwala anakuwa na hama maeneo, hakai eneo moja. Ateba aliwapa kipimo halisi cha mechi kwa sababu siku zote tushazoea Prison ndio wanawapa wanatupa sisi kipimo cha mechi kwa sababu wanacheza mechi physical. Lakini juzi Ateba amewaonyesha, njoo nikupe nyama, njoo, na anakupisha mtu. Amewapa zawadi. Ni forward mzuri kwa kweli.
Bwana, tumalize na hili hapa. Alizungumzwi sana lakini linaonekana kama vile halijawalipa. Wamesajili miongoni mwa mastreka, lakini mpaka leo hii striker wao hata mmoja hakuna mwenye goli. Namzungumzia Prince Dube, lakini pia namzungumzia na Jean Othos Baleke. Kwa upande wa mnyama, kila striker tayari amekwisha kutikisa nyavu. Wapinzani hawa kwa upande wenu mnaona kiatu kikielekea kwa upande wao, japo wao bado wanasema wana matumaini ya kwamba muda wote na saa yote watazifumania nyavu, ni swala la muda tu.
Hata mwaka jana aliyechukua kiatu hakuwa forward. Kwa mfumo wa timu inawezekana una bless zaidi viungo kuliko forward. Na muda mwingine inawezekana usajili wa viongozi asiwe matakwa ya kocha. Unaweza ukamleta kwa sababu yeye hawezi kubishana na viongozi, lakini yeye mfumo wake, sababu yeye anatetea kazi yake. Kama timu inapata matokeo au maforward kama wafungi na wao wanapewa nafasi, ni kazi yao. Yeye kocha Gamondi hawezi kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo kwa namna ilivyo unaweza ukasajili na akaja mtu asihiti. Kwa hiyo mfumo wa timu wa Yanga hauwapi favor zaidi Ma forward, ma viungo ndo wanafunga muda wote, kwa sababu viungo wenyewe walioko pale wamechangamka. Kwa muda kama ma forward wao hawajafunga, inawezekana hata mwaka jana aliyechukua kiatu hakuwa forward. Kwa hiyo inawezekana yoyote akachukua kutoka Simba, kutoka Yanga, hata yule mdogo wa Fountain Gate anaenda vizuri. Kwa hiyo huwezi jua kwamba atakuwa wa Yanga au wa Simba. Ndio nakwambia ligi bado ni marathon, kuanzia kwenye ubingwa mpaka hicho kiatu tunachosema bado iko wazi.
Namuona lakini yuko vizuri.
Nani?
Dogo wa Fountain Gate.
Yuko vizuri kama anapata magoli, beki hizo ambazo zinacheza na Simba, beki hizo ambazo zinacheza na Yanga, na dogo anaenda kucheza nao hao na anapata magoli, yuko vizuri kwa kiwango ambacho magoli anayo, yuko vizuri kwa sababu yale magoli hapeleki kwa mkono wala hapewi zawadi. Magoli yale anapata kwa sababu ya kupambana uwanjani. Kama anapata, ana haki ya kuona na timu anayochezea anapata magoli namna ile, yuko vizuri. Na ndio maana unaona sasa hivi anaitwa timu ya taifa. Ameitwa timu ya mwanzo na hii ya Chani sasa hivi kaitwa safari. Yuko vizuri, ndio maana makocha hata wanamuona.
Bwana, shukrani sana kwa ile.
Asante sana kwa leo.
Mr. Makamba Agent and Supplier ni wauzaji na wasambazaji wa bati aina zote. Utapata bati za mgongo mpana, mgongo mdogo, Vesa, Royal Roma na bati za kawaida, zikiwa kwenye mwonekano wa rangi mbalimbali kama vile nyekundu, kijani, damu ya mzee na nyinginezo. Na bati zote zimethibitishwa na TBS. Ukinunua na Mr. Makamba Agency, mzigo wako utafikishwa mpaka saiti. Mr. Makamba Agents and Supply ni mfalme wa wasambazaji.